Profesa Hamadi Idi Boga nilimjua mwaka 2011 wakati sikuwa nimejiunga na kidato cha kwanza pamoja na wenzangu sita. Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Wazazi wangu walikuwa bado ndo wananiangalia, na waliponiondokea kwa maisha yangu yenye ilikuwa mwaka 2010, ndo maisha yangu yakaanza hapo kubadilika. Kwa hiyo I grew up losing my parents year 2010. Alafu nilipokuwa nimemaliza my primary studies from Mvindeni Primary 2010, nikakaa nyumbani mwaka mzima, sikugusa shule due to lack of financial, nikakaa kwa huo mwaka.
Good morning, my students.
Good morning,
How are you?
We are fine, thank you, teacher.
How was your night?
It was fine.
It was fine.
Yes.
Really?
Profesa Hamadi Idi Boga nilimjua mwaka 2011 wakati sikuwa nimejiunga na kidato cha kwanza pamoja na wenzangu sita. Hapo ndo nikamjua na akaamua kutusaidia ili tujiunge na kidato cha kwanza. Akanichukua mmoja wao, nikajiunga na kidato cha kwanza Kingwede Girls Msambweni Sekondari mwaka 2012. Kwa wakati huo, sababu nilikuwa na kipindi kigumu as I grew up losing my parents, akaamua kunisaidia na school fees, shopping mpaka pocket money, ndo nikajiunga na kidato cha kwanza, na akanishikilia kuanzia kidato cha kwanza mpaka nilipomaliza masomo yangu ya upili yote kwa miaka 4. Vile yeye ndo alikuwa yani kila kitu kwangu, ndo akanichukulia kwa kila kitu mpaka miaka yangu 4 yote nikamaliza, na sikusumbuliwa shule wala na chochote mpaka nilipomaliza kidato changu cha 4 mwaka 2015. Hapo nilipomaliza masomo yangu ya upili, bado akaangalia mpaka majibu yangu yalivyotokea, akaangalia majibu yangu, umepata alama fulani, so you have to join college. Nikajiunga na chuo cha ualimu Mikindani Islamic Teachers Training College mwaka 2017. Na hapo pia bado aliendelea kuniangalilia upande wangu wa malipo, pocket money mpaka shopping. Nikasoma miaka yangu 2 na miezi 7 bila usumbufu, bila kufukuzwa, bila deni, na nikapita. Profesa Hamad Boga ni mtu mwenye he can really help through my experience, na licha ya mimi peke yangu na wale wenzangu watano wenye pia walimaliza masomo ya msingi na hawakuwa wamejiunga na kidato cha kwanza, aliwasaidia na kukawa na mmoja wetu mwenye alipata ujauzito na hakujiunga na kidato cha kwanza sababu hakupata mtu wa kuweza kumlea mtoto wake, na pia profesa hakusita kumsaidia. Nilivyopata ujumbe wa kuwa yuwataka kuwa gavana wa Kwale County, kwangu nilifurahikia sana, sababu kama alisaidia Watu kidogo nikiwa mmoja wao na wenzangu watano. Je, atakapokuwa kiongozi katika Kwale yetu au kaunti yetu atasaidia wangapi na wangapi wenye shida katika elimu kama mimi nilivyozipata shida hizo?